Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari, na ndugu yangu hapa Deputy President akikubali atakuwa best man.
Matamshi ya Ashuna Michael, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, uliwapumbaza waliohudhuria hafla ya uzinduzi wa ripoti ya BBI kwenye ukumbi wa Bomas. Ashuna kwa utani akizungumzia matamshi ya rais huko Kisumu kwamba anatafuta ruhusa kutoka kwa mkewe Bi Margaret Kenyatta ya kutafuta mke wa pili atakayeshughulikia maslahi yake anapozuru maeneo ya Nyanza.
Nilikuwa naambia Raila hapa, jameni, sijui kama mama nyumbani ataniruhusu, akiniruhusu labda naweza kupata mtu wa kuwa ananitengenezea mambo yangu upande hii, sijui.
Utani wa mke wa pili wa rais ulipamba hafla hii muhimu ya kikatiba. Viongozi wengine waliopata fursa ya kuzungumza wakirejelea ucheshi wa Ashuna na kumpa mawaidha rais.
Your Excellency, if you want to marry many women, you can find it in the Bible. It depends on what you want to read.
Don't fall into the trap, Mr. President, on your birthday that was given by my learned junior student of law at the University of Nairobi, taking you very seriously on what you said in Kisumu.
Umesikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna Marriage Act. Lakini ile nilishika ni ya Pugisho kuniambia kuna ukurasa Biblia ambayo inasema inawezekana. Nataka tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri. Alafu tutaongea baadaye mami.
Uzinduzi wa BBI ukiwa umeambatana na siku ya kuzaliwa kwake rais, waliohudhuria hawakukosa kupamba siku yake rais kwa nyimbo za kumtakia kiongozi wa taifa siku njema ya kuzaliwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.